Halo?
Halo, habari ya jioni.
Nzuri.
Mimi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu. Tutakupigia simu kutoka Radio Maisha. Tuongea na nani huyu?
Ongea na Rukia.
Rukia, uko maeneo gani mama?
Niko Mombasa.
Mombasa. Umeshindaje?
Nimeshinda salama tu, hofu kwenu.
Sisi tupo salama, tunashukuru Mungu anasaidia.
Tuona jumbe yako fupi wasema wataka kumkomesha bosi wako.
Yaani nimechoka kabisa na nataka nikome sasa. Maanake hapo kwenye kumefikia kumezidi.
Amefanya nini bosi? Amekufanya nini bosi?
Okay, aliniajiri, nimekuwa mfanyikazi wake wa ndani miaka 2 sasa hivi.
Ehe. Naam.
Nimekuwa nikivumilia mengi. Na kwa mpaka nguo zake za ndani, namtandikia kitanda chake akishalala na mume wake asubuhi, hata hatandiki hata kitanda mwanamke huyo.
Ah.
Bado uko kwenye hiyo nyumba ama umeondoka?
That is slavery.
Mi hata nimeshatoka, lakini nataka nilipe pesa zangu ndo niachane naye kabisa, nilipe pesa zangu na nataka kumkomesha, hata haezi asiandike tena mfanyikazi, maanake hizo tabia zake ni mbaya.
Unadai miezi mingapi?
Zogo nadai miezi 3 haja nilipa.
Miezi 3. Mbali na hivi vitu ambavyo unasema kwamba unamtandikia kitanda, unamwoshea nguo zake za ndani, ni kitu gani kingine ambacho alikuwa akikufanyisha?
Mume wake pia yuanikosea heshima. Mume wake pia amekuwa akinitongoza.
Ehe.
Maanake bibi yake hafanyi kazi yoyote. Yeye bibi yake ni wa kuamka tu na kungoja chakula, mfanyikazi nimpikie kila kitu, nimpatie yeye na bwanake. Sasa bwanake kila mara nikienda chooni yuanifuata, nikikuja jikoni yuanitaka, yuaja paka kwa bedroom yangu.
Ah, ah.
Wakati akifanya hivyo mke huwa yuko wapi?
Ah.
Mke waga ametoka.
Yaani Mombasa mtanionyesha mambo. Haya, waibu acha tumtafute kwenye line. Bado kuna mfanyikazi wa ndani wewe?
Ah, wala siwezi thubutu.
Na mimi nikiwa na ambayo ongea hivi si ni tabu ndani ya nyumba?
Wewe una wawili niliwaona. You're living like a queen or a king.
Ah, zi bana, zi.
Lakini nikuulize Billy, wafanyikazi wawili unafanya nao nini plus mke?
Uliza.
You are polygamous, quote unquote, eh? Literally. You are a polygamous man.
Hey, wacha tuangalie.
Yaani una wafanyikazi wawili Billy plus mkeo.
Webu tulia, tulia. Mbona shiki simu huyu mdosi?
Halo.
Halo, habari?
Nzuri sana.
Naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio Maisha.
Naam.
Tunaongea na nani huyu?
Naongea na Nrasifu.
Nrasiku.
Naam.
Kuna mfanyikazi wako hapa hivi ambaye anaitwa Rukia, anasema kwamba anataka kuongelesha kidogo.
Aha.
Hebu msikize tafadhali.
Naam.
Hello.
Halo.
Mimi nilikuwa nakwambia nataka pesa zangu tena leo leo, unilipe pesa zangu zote. Nimechoka kabisa na huko nyumbani kwako sirudi. Nimechoka kufulia chupi zako za ndani, nimechoka kufulia maboksa bwanako, nimechoka kila kitu, nimechoka makuru yote yenye umenifanyia.
Umemaliza ama bado?
Bado sijamaliza, nimeweka kituo.
Sasa wewe umechoka, ulikuwa unataka kazi, ulikuwa unataka kazi ufanye kazi gani? Ulikuwa unataka kuja kula unone? Ama ulikuwa unataka nikulipe mshahara bure?
Nilikuwa nataka kuja kula none, mwanamke wewe hata huna haya. Yaani unamka kitandani kwako, mfanyikazi wa ndani ndo akutandikie kitanda, akufulie chupi, akufulie mpaka nguo za ndani za mume wako.
Hiyo ndo maana ya kazi, hiyo ndo maana ya kazi hiyo.
Hata huna haya.
Hiyo ndo maana ya kazi.
Ndio maana mwachukuliwa wanaume zenu hivyo.
Na ulipokuja kutafuta kazi, ungeulizwa utafanya kazi gani, lakini sio kukurupuka tu, sio kukurupuka tu.
Wewe mwenyewe kama mwanamke ulikuwa huwezi ukajiuliza.
Mwanamke na pesa zangu nikikulipa shida iko wapi?
Sasa kwa taarifa yako, yaani mume wako alivyokuwa yuanikatia sasa hivi ndo nitamchukua vizuri.
Shida yako wewe mpesa ama shida yako nini? Sasa basi sikiza nikwambie vizuri basi.
Maanake kumbe wewe ni jeuri. Nitamchukua kama una habari yuanitaka kama nini.
Ndio nakwambia sasa, sikiza vizuri, pesa sikulipi, mume hupati, na kama mpolisi nitakupeleka, amua utakavyofanya. Kumbe una adabu sana.
Basi tutaona mimi na yeye, nakwambia nitakuonyesha.
Nyinyi mwajitia wasichana mwatafuta kazi, mwajitia wasichana mwatafuta kazi, kumbe mwaja kutafuta mabwana.
Pesa zangu ni lazima utanipa. Nisikize nikwambie, pesa zangu ni lazima utanilipa, utake usitake utanilipa dada, upo.
Pesa sikulipi, kituo cha polisi unachotaka kwenda nenda, na utakwenda baki wewe upo.
Mami, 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 kwa nini usimlipe tu hela yake? Kwa sababu amefanya kazi. Hata Quran anatuambia kabla jasho likauke.
Ulipe mtu.
Sasa kwa nini atangaze kuwa alikuwa akifua nguo? Mbona nilipompa afue, mbona hakukataa kuzifua?
Lakini za ndani mami, za ndani.
Za ndani alipokuja kuuliza kazi, angeniuliza mami, nitafua nguo aina gani?
Ah.
Mbona hakuniuliza? Na kisha ntilia najua ataka mshahara 20,000.
Kisha wamsikia nguo zingine hata yuko kwa period yazibwaga tu.
Ah, ah.
Jamani, mbona imefikia hapo?
Jameni.
Taweli zake yatumia yeye na mume wake yanibwagia mimi.
Mami,
Sasa nilimpa hiyo kazi aifanye kwa sababu nilimuona ana jicho la juu, aoni wanaume.
Tabia mbovu.
Ndio maana nkaa nampa kusudi, discipline hiyo.
kwa hiyo ilikuwa ni punishment.
Sasa mami bwana, mpatie hela zake udada, sio? Na tabia yako wewe hii.
Hela simpi huyo mpaka ajifundishe adabu huyo.
Alifanya kazi mlipe. Na hii tabia yako akaandika wafanye kazi. Na wengine wote ambao wana tabia kama hiyo kuandika wafanye kazi, ikome, ikome, ikome.
Kuanzia leo ikome, ikome, ikome.